Na mpenzi mtazamaji wa Benzi TV Online, tupo katika uzinduzi wa filamu ya Petu na Garu. Nipo na wadada warembo wazuri. Dada, hongereni, mmependeza.
Asante.
Asante.
Asante sana. Labda mama, pendeza kwako ni binafsi au kuna mahali umepitia?
Mi ni binafsi.
Kwa kuanzia chini, kati, kila mahali mwenyewe tu, hata nywele design,
Yes, ni mwenyewe kila kitu.
hakuna uwezeshaji wa mtu fulani. Bibi nawe?
Hivyo hivyo.
Asante. Dada, unaitwa nani?
Mi naitwa Martha.
Martha, hongera kwa kupewa cheti cha udhamini wa kampuni ya GBT. Hongera sana na tunawapa pongezi kwa kusponsor hii filamu ya Petu na Garu. Umejisikiaje kuhudhuria katika uzinduzi wa filamu hii?
Sisi tumejisikia vizuri kama wawakilishi wa TBL GBT. Tumejisikia vizuri kwa sababu ni nafasi ya kipekee na ni nafasi ambayo kusema ukweli tumeifurahia sana kwa sababu ni sio rahisi kihivyo. Kwa hiyo tumefurahi sana kuwa wadhamini katika hii filamu.
Binafsi pamoja na kama kampuni kufurahi kwa wadhamini katika filamu hii, wewe binafsi umejisikiaje kuhudhuria katika uzinduzi wa filamu hii? Wewe binafsi.
Well, mimi nimejisikia vizuri, nimefurahi kwa sababu ni mwanzo wa kujuana na watu wengine, kutanua wigo, kufanya biashara na watu mbalimbali kwa sababu sisi kampuni yetu pia inajihusisha na mambo ya tourism. Yeah, kwa sababu hiyo pia tunaita wito wa wasanii kutumia vyanzo vyao vya nchi, vile vile kufanya filamu katika sehemu zetu za Tanzania.
Okay, nini hobi yako mama?
Mimi hobi yangu ni movies, music.
Asante. Movie zipo, there is a kind of muse. Unapenda bongo movie za kimbele za kiwapi?
Ya bongo movie pia naangaliaga, pia za mbele za wenzetu naangalia, kwa sababu ukiangalia vitu vya wenzetu unaweza ukajifunza mambo mengi pia.
Msanii gani ambaye anakuvutia sana katika bongo movie?
Katika bongo movie msanii anayenivutia mimi ni wengi, wapo wengi kusema ukweli. Wapo wengi, lakini nikisema nitaje hapa itakuwa sio vizuri. Wako wengi, nawapenda wengi. Yani wananifurahisha.
Asante. Labda nikuulize, unawashauri nini warembo wazuri wengine kama wewe ambao kwa sasa wanakutazama na wanakufuatilia kupitia Benzi TV Online? Unawashauri nini kuhusu kuhudhuria kwako wewe katika uzinduzi wa filamu? Nafikiri haitakuwa mwisho leo, itakuwa ni mwendelezo wako. Unawashauri nini?
Mimi nawashauri wa vijana wenzangu wajitokeze katika tasnia ya filamu kwa sababu tumeshuka kiukweli kwenye tasnia ya filamu. Kwa hiyo watu wanahitajika vipaji vijitokeze, wasanii wajitokeze ili tuweze kusogeza mbele tasnia ya filamu kwa sababu sanaa inaanza kuyumba kiukweli.
Asante mpenzi mtazamaji wa Benzi TV Online, tupo na Neema pia ambaye miongoni mwa warembo ambao wameweza kutembelea katika uzinduzi wa filamu ya Petu na Garu. Neema, kitu gani ambacho umejifunza tangia umeingia hapa na mpaka tunakaribia kuondoka? Kitu gani ambacho umejifunza kutokana na uhudhuriaji wa watu wengi, wasanii mbalimbali hapa na pale?
Nimejifunza umoja ndio kila kitu. Kwanzia nimeingia hapa nimeona watu wana umoja, wana relation nzuri, kwa kweli inafurahisha.
Okay, wito wako ni nini kwa Watanzania wanaokufuatilia kupitia Benzi TV Online?
Wito wangu ni kwamba Watanzania kama sisi tuendelee kusapoti sanaa katika nchi yetu, tusapoti tu za wenzetu nchi nyingine, ila tusapoti za kwetu ili ziweze kukua kufikia hao ambao tunawasapoti sasa hivi.
Natumai mpenzi wa movie, kitu gani hasa kinakuvutia wakati tunaangalia movie za kibongo?
Yaani kitu ambacho kinanivutia ni uhalisia, wana uhalisia, mtu anaigiza maisha ambayo unajua ni maisha ambayo yapo kwenye jamii yako unayoitazama sasa hivi. Uhalisia unanivutia zaidi.
Umeolewa?
Hapana.
Na mchumba?
Yeah.
Unazungumziaje swala la mahusiano na muda kama hivi umekuja kuangalia movie kama hivi na mpenzi na umemwachaje?
Unajua tunatakiwa ni maelewano tu kwamba mimi leo na shughuli natakiwa nitoke. Ni kuelewana na kuaminiana ndio kinachojenga mahusiano mazuri.
Unashauri nini warembo wenzako ambao wanakufuatilia kupitia Benzi TV Online kuhusiana na masuala ya kupenda? Wajua Waswahili wanasema mkataa kwao mtumwa. Wewe umeonyesha uzalendo kwa kupenda cha kwetu. Unawashauri nini warembo wenzako nao?
Wasiwe warembo wanakuwa malimbukeni, wasiwe limbukeni, wasapoti vya kwao ndo nyumbani yani. Yeah.
Asante mpenzi mtazamaji wa Benzi TV Online, tulikuwa na Bibi Neema kama ambavyo umekwisha kumsikia. Endelea kutufuatilia, tutakupatia habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.